Ikiwa umeandamwa na ndoto mbaya, ungana nami katika maombi haya. Karibu katika maombi ya kukemea na kuharibu ndoto mbaya. Nisaidie kuweka mkono wako kwenye paji lako la uso. Hii ni ishara ya kuungana nami katika maombi na ni ishara ya kujiunganisha nami mahali popote ulipo. Bwana Mungu, ninajiunganisha na mtu huyu mahali popote alipo, alipoinua imani yake na kuweka mkono kwenye paji lake la uso. Nami Bwana ninageuza mkono huo usio wa kwake, bali uwe ni mkono wako wenye nguvu unaookoa, umemgusa mahali alipo. Ninajua Bwana, lango la ndoto ni mahali ambapo unasema nasi, na ni mahali ambapo adui anaweza akawa anacheza na maisha yetu. Nami nenda kila kinyume ambapo adui ameingilia na kuweka uharibifu kwa ajili ya mtu huyu. Navunja kila ndoto za giza ambazo adui anazifanya ndani ya mtu huyu. Naenda kila kinyume na roho ya hofu na vitisho. Naenda kila kinyume na mipango ya kuzimu. Naenda kila kinyume na kazi za giza. Ewe roho ya ndoto chafu, ewe roho ya ndoto mbaya, toka kwa jina la Yesu. Ninakuondoa ewe madhabahu ya giza. Navunja kazi ya giza. Mwingine unaota ndoto kama unalimishwa, mwingine unaota ndoto kama umezikwa huko kwenye makaburi. Navunja ndoto za makaburi, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka we pepo, toka we roho ya uharibifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwingine unalishwa nyama kwa wakati wa ndoto, navunja hiyo madhabahu ya giza, toka, toka kwa jina la Yesu. Ndoto za wafu, alibiwa kwa jina la Yesu, alibiwa kwa jina la Yesu, toka, una mamlaka, nakemea kwa jina la Yesu. Ndoto ya kurudi shule, unarudi shule, unarudi kwenye mitihani, kwenye masomo, navunja hiyo mipango ya giza, navunja hiyo ndoto ya kurudishwa nyuma, alibiwa kwa jina la Yesu, toka, achia miguu ya mtu huyu, toka hatua za mtu huyu. Navunja kila mipango ya giza ambayo imekamata hatua zako, nafungua hatua zako, nafungua wepesi wako, naharibu mipango ya giza, naharibu mipango ya uharibifu, toka ndoto mbaya, toka kwa jina la Yesu. Ndoto za kurudi kijijini, ndoto za kurudi kwenu ulikozaliwa, navunja mipango ya ndoto mbaya, toka roho ya kurudishwa nyuma, toka kwa jina la Yesu, toka roho ya uharibifu, toka roho ya masikini uliyekamata uchumi, uliyekamata amani, navunja mipango ya giza, chomoka, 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 chomoka kwa jina la Yesu, toka, toeka, toeka katika jina la Yesu. Ndoto za kunyonyesha watoto, ndoto za kuzaa kwenye ndoto, navunja mipango ya giza, kupelekwa baharini, navunja ndoto za uharibifu, toka, toeka kwa jina la Yesu. Kila ndoto mbaya zilizokaa ndani yako, navunja hiyo pepo, navunja hiyo roho ya uharibifu, toka, chomoka, moto kwa jina la Yesu. Natuma moto hapo ulipo kwa jina la Yesu, kuanzia kwenye miguu mpaka kwenye kichwa. Kila kazi za giza ziungue kuanzia sasa, ziungue sasa. Ungua ndoto mbaya, ungua roho ya uharibifu, ungua kwenye kitanda, ungua kwenye mwili huo, ungua mahali hapo popote unapotumia kama lango. Navunja mipango yako ya giza, navunja roho ya hofu, navunja ndoto za mauti, ndoto za mauti, toka roho ya mauti, toka roho ya mauti, toka roho ya mauti, kufa, kufa, watu waliokufa nakemea na kutenganisha na kila watu waliokufa. Neno la Mungu nasema hakuna kumbukumbu lolote kati ya mtu aliye hai na mtu aliyekufa. Navunja makaburi hayo, navunja uharibifu huo, navunja roho ya kuzimu, navunja kwa jina la Yesu. Toka roho ya vitisho, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kutupa kwenye shimo, toka roho ya giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndoto za majini mahaba navunja, ewe pepo jini mahaba, kamatwa, unayevuruga mahusiano, unayevuruga mtu huyu asiolewe, unayevuruga amani ya ndoa, unayevuruga mahusiano, unayevuruga kupiga hatua, kwa jina la Yesu kamatwa, moto, moto, ewe jini mahaba, ungua kwa jina la Yesu, ungua kwa jina la Yesu, ungua kwa jina la Yesu. Ninakukataa, toka, mwachie mtu huyu, toka, mwachie mtu huyu, ungua, moto, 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 moto. Naona nguvu za giza zinateketea, zinaungua, ungua sasa, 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 kamatwa, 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 pigwa kwa jina la Yesu, chomoka, lipuliwa, lipuka, lipuka, lipuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natuma moto, nasambaratisha ndoto za giza, ndoto za kuokota pesa, navunja, ninaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndoto za kupoteza viatu kwa jina la Yesu, toka, toka, achia hatua na safari ya mtu huyu, achia kibali chake, achia umiliki wa ardhi, achia kwa jina la Yesu. Navunja uharibifu wote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakufungua, toka kwenye uharibifu huo, toka kwenye giza hilo, toka roho ya uharibifu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Natuma moto hapo hapo ulipo, naunguza hizo ndoto mbaya zikuachie, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Nateketeza kila mipango iliyopangwa isitimie, kila kazi ya giza iliyoandaliwa isitimie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka, ungua, ungua sasa, ungua sasa. Ndoto zote nateketeza, lango la giza nateketeza. Achia lango la ndoto la mtu huyu, achia amani ya mtu huyu, achia wepesi wa mtu huyu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chochote kile ambacho unakiota, haijalishi ni kitu gani, haijalishi kwa siri gani, navunja mipango hiyo, navunja uharibifu huo, navunja hofu hiyo, navunja mashaka hayo. Toka, hakuna lolote litakalotimia. Nageuza, nabadilisha, hakuna la giza litakalofanyikiwa. Mipango yote iliyopangwa ya giza naifuta, haitatimia, haitatimia, haitatimia. Haribu, haribu, haribu pamoja nami, na haribu mipango yote ya giza, nafuta, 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 futa, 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 kemea, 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 haribu mipango yote isifanyikiwe kwa jina la Yesu. Kila lililoandaliwa, kila mliloliandaa, nasema litafanyikiwa. Ninavunja, ninaharibu njia zenu ziwe kiza na utelezi kwa jina la Yesu, kwa moto lao, kwa moto lao ninateketeza hizo madhabahu zote katika jina la Yesu. Naachilia wepesi, naachilia ulinzi, ulinzi wa Mungu uwe pamoja nawe, uwe hapo hapo ulipo. Ulinzi wa Mungu ukutunze. Nafuta katika ulimwengu wa roho ndoto mbaya zote zinyamaze kimya katika jina la Yesu. Nafungua lango lako la ndoto, ukaote ndoto njema, ukaote ndoto mpya, ukaote ndoto za kibali. Mungu akutetee na kuwekea ulinzi. Mkono wa Bwana uwe pamoja nawe, nuru ya Bwana ikuangazie, roho ya hofu na uoga isiwe kwako katika jina la Yesu Kristo. Ninakufungua ukafanyikiwe kiuchumi, ukafanyikiwe kimahusiano, ukafanyikiwe kindoa, ukafanyikiwe kwa kila jambo, ukafanyikiwe kiafya katika jina la Yesu. Mungu akufanyikishe, Mungu akuinue, Mungu akupatie haja ya moyo wako. Pokea neema, pokea kibali katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana na akutende mema. Naitwa Mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi Malamba Mawili. Naamini Mungu amekuhudumia na amesema na wewe kwa njia mbalimbali. Usiogope. Amini mkono wa Bwana uko pamoja nawe na utakuvusha hapo. Ninakutabilia utaenda kuota ndoto njema. Ondoa hofu. Ungana na maombi haya kila unaposikia hofu ya ndoto, itakusaidia na utapata ujasiri mkubwa. Nimekuombea ulinzi, mkono wa Bwana uko pamoja nawe. Ukiwa unasikia msukumo ndani ya moyo wako kujiambatanisha maombi haya au na maombi haya kwa sadaka yako, basi nimekuwekea namba ya M-Pesa. Unaweza kuachilia sadaka yako katika madhabahu iliyo hai. Ninaamini Mungu atasimama pamoja nawe. Mungu akubariki. YouTube channel andika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, TikTok Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri.